Karibuni tena katika darasa letu. Leo tutakwenda kuelekeza jinsi gani ya kubana kidoti cha FLUFY KINKY kama ambacho unakiona katika skrini yako. Jambo la kwanza, gusa batani nyekundu iliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo sasa utakwenda kuzikusanya nywele zako tu zote na kuzibana upande wa katikati kama hivi. Mimi huwa napendelea kuachia nywele mbili upande wa mbele. Kwa hiyo hakikisha kama utabana kama mimi, basi upande wa mbele utaacha nywele zako mbili. Baada ya hapo sasa, kumbuka kwamba nywele yetu ni ndefu sana. Kwa hiyo urefu wake hautokuwa na haja ya kuongezea kitu chochote katika kubana kidoti, ila tu utaibana yenyewe kama yenyewe na itakaa vizuri zaidi. Kwa hiyo utakwenda kuchukua nywele kidogo sasa kwa ajili ya kuzungusha upande wa chini. Baada hapo nyingine utaziacha kidogo kwa ajili ya kwenda kufunikia kupata mwonekano wako ambao utakuwa ni wa kidoti. Yeah, I think this is, sijui tuite kidoti, sijui tuite vipi. Ila pia unaweza ukapendekeza katika sehemu ya comment hairstyle hii tuihitaji, kwa sababu nafahamu kidoti ni kinakuwa kidogo kiasi, lakini cha kwetu cha leo kitakuwa kikubwa tu. Yeah. Kwa baada ya hapo sasa nitakwenda kuonyesha ile next step ambayo itafuata. Kumbuka nimekwambia utachukua nywele kidogo, utachota kidogo kisha utazizungusha kwa chini sasa pale ambapo umepitisha uzi wako. Kwa hiyo utazungushia pale, itakusaidia hata ukija kuachia nywele kidoti chako itaonekana. Sasa sisi nywele zetu ni kubwa, kwa hiyo lazima tuzungushe ili kidoti kije kitokee kikubwa zaidi. Hizi zilizobakia ndio hapo tutakwenda kufunikia ili hii round ya chini isionekane. Kama unataka kidoti cha kudumu, basi hakikisha utakibana pamoja na kukishona. Lakini kwa kuwa hapa nakufundisha jinsi ya kubana, kwa hiyo it depend, unaweza ukashona au usishone, ni wewe tu. Binafsi yangu sipendi nywele ya kukaza sana kichwani mwangu. Yeah, kwa hizo zingine unazishusha kwa ajili ya kufunikia hivi. Kwa hiyo utahakikisha unazipanga vizuri, hakikisha kidoti chako au round yako inakuwa ina balance. Kwa hiyo kwa style hii unaweza ukabana hata kama ni vitunguu, ukabana kidoti cha vitunguu kupitia style hii nilokuonyesha. Lakini kama utakuwa hujaelewa, next time nikisuka vitunguu kichwani mwangu nitakwenda kuonyesha tu hapa hapa jinsi ambavyo utaweza kuvibana. Yeah, kwa baada hapo utafunga tena uzi. Ukishafunga uzi, kwa sasa ile nywele ambayo imebakia utaifunikia upande wa juu. Yes. Kwa hiyo unaweza uzi zako kama unataka kidoti kiwe imara, uzi zako utaikata mbili. Yes. Yeah, kwa hiyo utaifunikia tena na upande wa juu. Yes, uzi ukiweka mbili zitakuwa imara zaidi, tofauti na ukiweka uzi mmoja kama hivi ambavyo unaona. Kwa utaifunga, zinazobakia hizo utafunikia upande wa juu. Kwa hiyo unaona kidoti chako hakitoonekana, zile za ndani hazitaonekana. Usisahau mimi nimeachia nywele zangu upande wa mbele. Kwa baada hapo kidoti chetu kitakuwa kimekwenda kukamilika. Mbali na hapo, naomba nikwambie kwamba hakikisha una subscribe channel yetu. Hakikisha unatembelea page yetu ya Instagram ya Farida Makeup Artist. Kwa wale ambao mnatamani kujifunza kusuka, karibuni sana. Tupo Tegeta Tanzania. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Namba zetu za simu ni 0657 2926 50. Yes, kwa hiyo karibuni sana. Kama kuna nywele ambayo unatamani kujifunza, tuandikie katika sehemu ya comment. Kama utakuwa na chochote pia unaweza kutuandikia katika sehemu ya comment hapo chini. Hichi ni binafsi yangu naona kama tukiita kidoti cha FLUFY KINKY, lakini pia naona unaweza ukatuandikia katika sehemu ya comment hairstyle hii tuiitaje. Yes. Na vile vile nitakwenda kuonyesha jinsi ya kusuka nywele hizi kwa wale ambao bado hamjaona, japo tayari tulikwisha kufundisha, tutakwenda tena kufundisha tena, au kama unaweza ukapitia katika page yetu ukatafuta jinsi gani ya kusuka nywele za FLUFY KINKY. Ni nzuri sana na zinakaa kwa muda mrefu zaidi na zaidi. Vile vile kwa wale ambao wakubana, nitakwenda kufundisha staili mbalimbali za kubana nywele hii ambayo itakuwa na msaada kwako. Hata kama ukimsuka mteja wako Ujue jinsi gani ya kumbana nywele hii. Mitindo ni mingi sana na mimi nitafundisha kidogo kidogo. Leo tumebana hivi, kesho tutabana vingine na vingine mpaka ambapo tutakwenda kutimiza lengo letu kwa siku hii ya leo kupitia YouTube channel yetu hii hapa. Naomba nikwambie kwamba anayenibana ni mwanafunzi wetu, alijifunza na hatimaye ameweza na alikuwa hajui kabisa. Kwa wewe ambaye unatamani kutumia fursa hii ya urembo, tunawakaribisha sana. Kwa sasa tupo Tegeta Tanzania, jijini Dar es Salaam, na huu hapa ndio utakwenda kwa muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Mimi niseme asante na endelea kwa nasi, subscribe channel yetu, tufollow kupitia Instagram page yetu ya Farida Makeup Artist kwa mambo mazuri zaidi. Bye bye.